Kibubu kimetembea, kimetembea, kinakuja kuangukia namba room 205. Unajua ni kwa nani? Kwa Simba la Masimba Dangote. Watu sikize. Odi. Karibu, karibu nje, karibu nje, karibu nje. Eh bwana, kibubu cha Wasafi Festival kimefika room namba 205, kimekutana na Zuchu.
Yo.
Mambo vipi?
Nilikuwa naenda kulala, mambo poa.
Kweli uko poa?
Iko poa.
Uko mwenyewe?
No, siko mwenyewe.
Uko na Simba la Masimba Dangote?
Yes.
Sawa bwana, kibubu kimefika sawa. Tufungue afu tuchague swali letu.
Okay. Abracadabra. Okay.
Tusoma swali. Swali linasemaje?
Siku ya kwanza na mara ya kwanza kutongoza au kutongozwa ilikuwaje? I remember. Huh? Kwanza nilimshushua huyo kaka. Nilimwandikia barua, wewe ni kama kakaangu. Kwa nini unanifanyia kitu kama hiki? Sijapenda.
Ehe.
Sijapenda. Ina maana mimi uniheshimu kiasi hiko. Ina maana mimi umenichukuliaje? Yani kwa yani naona kama yani kachukulia mimi najiuza nini huyo? Unajua hivyo ya.
Hujawahi kabisa kutongozwa, hujazoea hivyo vitu.
I think nilikuwa sijawahi kabisa. Yaani mtu kunitamkia sijawahi, lakini kuna ile crush inawezekana unamzimikia mtu lakini sasa hujawahi kuexperience ile kuambizana, kwa hiyo hujui ni nini, kwa hiyo unakuwa like unajua hivyo.
Okay.
Lakini sasa changamoto huyo alonitongoza wa kwanza sikumpenda. Akaniandikia barua, mimi nakupenda, nikamwambia mimi sijapenda hicho kitu ulichofanya.
Okay. Eh bwana sawa, waambie Ruangwa, wakazi wa Ruangwa pia. Kuna kitu kuna
I think hiyo ilikuwa sio ya kwanza, nilomshushua sio ya kwanza. Actually, mara yangu ya kwanza kutongozwa nilitongozwa mtaani kwetu na mkaka anaitwa Salum. I was in grade 5, kama sio grade 5, grade 6. Alivyoniandikia barua, sijui ni message, marehemu kakaangu akazigundua, akaenda akamhadithia mama, mama akafunga mtaa, akaenda nyumbani kwao huyo Salum. Jamani, mama aliongea. Ile Salum mamake alikuwa ana duka anaitwa kwa mama Salum. Ndio maana akienda dukani anarudi na vitu vingi, anarudi na
na vitu vingi.
Kwa hiyo ndo mara yangu ya kwanza kutongozwa. Hii ya pili, hii ya shule ilikuwa ya pili.
Okay, sawa. Eh bwana, baadaye tuna VIP party. Zungumza na watu wa Ruangwa pia wafike baadaye.
Ruangwa, hii ndo mara yangu ya kwanza mje kwenye VIP party. We will be turning up. Tutakuwa tunapiga picha siku hiyo. Yaani siku kama ya leo ndo siku ambayo unaweza kwenda kumhadithia mtu shabiki yako, nimekutana na Zuchu tukasalimiana, manake kuna huo muda wa kusalimiana na kupiga picha. Kwa hiyo come, let's turn up.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.